Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mtazamaji mpenzi, mpendelevu, bosi wangu ambaye huwezi kulala bila kunitazama kunako Kibenge TV. Hii ni kwa mara nyingine tena ndani ya Kibenge TV, best of the best, London, mshalango wa Israel. Hapa nimesafiri kutokea kwetu Kasenga, niko maeneo ya hapa bandari la Kalundu, namaanisha poro ya Kalundu huku ambapo mnavyoona tumekuja kuangalia mazingira mazima ya barabara namba 5 jinsi gani inaendelea kuharibika na ukarabati unaendelea, mpenzi mtazamaji, kwa sababu tutakwenda kukuonyesha kuanzia hapa Kalundu mpaka Kasenga. Niko na mwanadada mwenzangu hapa ambaye ni mtangazaji, sio mwanadada mwenzangu, mtangazaji mwenzangu ambaye ni mwanadada Anne Marie Kihinga. Dadangu, inakuwaje?
Safi baba.
Uliposikia nimejiita mwanadada kama wewe, umeonaje?
Ah, nimesikia kufurahi sana.
Wow, naona hapa leo tumetembelea maeneo ya bandari la Kalundu kuja kuangalia barabara letu inazidi kukarabatiwa vipi kuanzia hapa hadi Kasenga aidha hadi Kavimvira, itawezekana na uwezo ambao tutakuwa tuko nao.
Oh, naona barabara iko sawa, labda kuna watu wengine ambao wanaweza kuamua, kwa sababu mimi naona barabara iko sawa kwa sababu kila mtu, sio kila mtu kama ndio atakuwa kama vile mie. Mimi nataka gisi barabara iko kwa sababu wamefanya kitu kia maana sana.
Wow, sisi kwa upande wetu hatuna la kuongea mtazamaji, ila ngoja sisi tumpatie kazi KLL Pro aweze kutuongoza kupitia kamera yake ili kukupa wewe kinachoendelea kujiri katika mji wa Uvira kwenye barabara hili. Endelea kuungana pamoja nasi, tunakwenda hivi.
Ni Kibenge TV.
Naam, mtazamaji, tayari tumeshakuwa hapa kama unavyotuona, bado tuko maeneo ya Kalundu Port. Lakini hapa kama unavyoona tuko kwenye barabara. Huko kote ilikuwa ni barabara, lakini kama maji yamedhibiti. Anne Marie, wewe ambaye ni mchunguzi unazidi kuangalia angalia hapa. Wewe mbea wewe, umeonaje hapa?
Ah, naona maji kabisa imesogea karibu na barabara, sijui hata serikali inatuwazia nini kwa hii. Hata kama wametengenezea barabara, lakini mpaka pale vile siaona kama wametengeneza vizuri kabisa.
Mimi nahisi kwamba serikali haina la kuongea kuhusu maji kudhibiti barabara, kwa sababu wao sio Mungu kuumba maji aidha kuweza kuwekea mipaka. Mungu ndo anawekea mipaka maji, na sidhani kwamba serikali ina la kuongelea kuhusu masuala ya maji kuingilia kati ya barabara.
Serikali iko na milimo yote ya kufanza kusudi mai isingie ndani ya barabara, kwa sababu kila kitu ni pesa. Ukipana pesa watakufanyia kila kitu ambacho unakihitaji. Ndugu mtazamaji mwenzangu,
Hey, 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 hey. Kwa hiyo mtazamaji, kama unavyomsikiliza Anne Marie anavyomuelewa ni kwamba alitamani kuwa serikali ifanye kila iwezalo ili mradi kuweza kudhibiti haya maji, yaani watengeneze msingi au watengeneze barabara hadi walifikishe huko.
watengeneze barabara kwa sababu barabara ishabakia fasi kidogo, nafasi ya kupita watu ishabakia fasi kidogo, kwa sababu hapa gari kifaa accident maana itabinuka tu ndani ya maji.
Ah, mimi utanipa sheria saizi Anne Marie. Ngoja tutembee, nitakuonyesha sehemu ambapo wameshaanza. Sio unaanza kulalamika wakati barabara inatengenezwa. Ngoja tutafika kila mahali, utajizikana wameanzia. Umeona bora waanzie huku maeneo ya Kasenga ili waje kumalizia huku Poro.
Ndio. Okay, ndugu mtazamaji, twende tu tunaona labda mimi ndio sioni. Tuangalie watazamaji wenzetu nini ambacho nao wataona, kwa sababu mie kivyangu gisi naona kabisa maji nasogea vibaya sana, vibaya.
Mtazamaji mpenzi, mimi sitaki kuwa mbishi na Anne Marie, lakini kwako uweze kutufuatilia ili uendelee kujua ni kipi kinachojiri. Tunatokea hapa tunakwenda wote hadi Kasenga. Usitoke kando ya TV yako tafadhali, runinga yako kaa karibu nayo. Kama unatumia simu kututazama, hebu chomeka charge, kwa sababu usije ukasema moto iliniishia. Haya, karibu kutufuatilia.
Ni Kibenge TV.
Naam, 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 mtazamaji mpenzi, tunazidi kuendelea kutembea, kuendelea kuonyesha hali ya barabara ya Uvira ambavyo sasa imeshakuwa katika hali mbaya. Mimi nasi kwamba hii inaweza ikasababisha ajali nyingi sana kwa abiria, hata vile vile watu wanaozidi kupitia barabara hii, hata wanaotembeza pikipiki, magari na mengine. Lakini kikubwa ninachozidi kusema ni kwamba serikali inazidi kuangalia jinsi gani kuweza kukarabati ile barabara, kwa sababu nilivyokumbana na wao, tutakumbana na wao ambao wanazidi, tutawaonyesha jinsi gani wanazidi kutengeneza barabara kwa upande wa huko maeneo ambapo walikoanzia. Na haya maji haya tunayoyaona, nadhani kwamba serikali inao uwezo mkubwa wa kuweza kuyadhibiti ili mradi isiendelee kuharibu barabara, kwa sababu tukiendelea kukaa kimya, niseme hivyo, haya maji yanaweza kaja kuingia mpaka hata mitaani yakakwenda kuharibu hata mtaa mzima, aidha mji mzima wa Uvira. Anne Marie, nadhani kwamba unazidi kuona barabara.
Nazidi kuyaona baba.
Yeah. Kikubwa ni kwamba naweza nikasema kuwa serikali yetu bado Wazo la kutengeneza ile barabara lipo, kwa sababu barabara lenyewe ndefu kuanzia huko sijui kama Nyola mpaka Makobola. Na ni kweli dada Anne Marie, kuwa sio kwamba wanakosa pesa, serikali ina pesa na kweli inazidi kulifanya. Sijui kwamba ulitamani waweke gudro kabla wakati hawajaweka mchanga, iliwabidi kuweza kuanza kwanza kukarabati kwa uwezo uliopatikana, halafu mambo mengine yataendelea baadaye. Anne Marie,
Hakuna, mimi siona hata kitu hata kimoja hata walifanya juu. Na kama vile kitu kila kitu tu ni bure tu.
mbona gudro yuko na kanyaga?
Ah, ni aka tu. Tunaendelea mbele, tuangalie wataona mengi zaidi.
Mtazamaji wa Kibenge TV, kikubwa ni kwako kwamba usiondoke chonjo kando ya TV yako, uendelee kushuhudia kinachojiri hapa mjini Uvira tuliopo kwa siku ya leo, ambapo kama unavyotutazama hapa tuko maeneo ya Kalundu ambapo tunazidi kuzogea mwaya mwaya niseme taratibu, tutafikia mpaka Kalimabenge, Kasenga kule. Tuendelee kuonyesha hali nzima ya barabara kuu namba 5 ya mjini Uvira jinsi gani imeharibika, lakini ukarabati unaendeshwa hizi siku mbili tatu kama tulivyoona huku na kule. Nikiwa pamoja na dada Anne Marie Kihinga katika kipindi cha leo, mpenzi mtazamaji, ambaye huyu anazidi kulaumu serikali na kusema kuwa hawajafanya cha kuridhisha. Anne Marie.
Mimi bado siarizia. Siarizia lakini wanatengeneza barabara.
Wow. Eh bwana, tutafika hata sehemu ambapo tutakwenda kuhoji baadhi ya watu, ila hapa kama pako shwari Anne Marie, kwa sababu hapa sio kama kule tulikoanzia mwanzo. Hapa tayari kumeshakuwa sawa. Sidhani kwamba kuna ajali inaweza ikafanyika hapa, labda wewe mwendesha bajaji au mwendesha pikipiki mwenyewe ni mtundu.
Ndugu mtangazaji, angalia kule. Kule kote maana aka njoka barabara. Eske hapa kwa hii barabara, eske gari inaweza kapita kweli?
Sio no, barabara limeanzia kuanzia hapa hadi kule.
Angalia kule. Aha. Hapa pako gudro.
Unajua serikali bado inafikiria kuhusu hilo. Yeah.
Mimi sina la kusema, ila watu wenyewe watajionea. Sina la kukomanti tena, watu wenyewe watajionea.
Mpenzi mtazamaji, subscribe channel yetu, pia like na kushare kwa watu wengine ili endelee kujua kitu kinachoendelea kujiri hapa kwetu. Endelea kutufuatilia.
Ni Kibenge TV.
Abile. Yes sir. Yes sir. Aha, mtazamaji mpenzi, kama unavyotuona safari ilikuwa ndefu sana kutokea maeneo ya Kalundu. Hapa tuko Kalimabenge kwa muda huu, sehemu ambapo hapa ni kituo cha waendesha pikipiki ambao wanachukua watu kutoka Uvira hadi Misisi. Braza, nakuaje?
Mimi niko fresh kabisa, nashukuru kwa gisi mnavyofika hapa. Hali ya barabara ni nzuri kidogo, ila barabara inaharibika fasi mwao mayo parti ya Mulwanga ndiko natusumbua sana, mai sana, mashimo sana, hiyo basoda kutuderange barabara, vitu kama hivyo.
Naam, wewe ni mwendesha pikipiki ambaye tayari una miaka mingi katika hali ya kuendesha pikipiki zenyewe. Hivi tuambie kwa upande wako, unavyoongelea kwamba barabara ina hali mbaya, lakini kuna zile fununu kwamba inazidi kukarabatiwa, labda sema hatujafika upande huo. Tueleze barabara imeharibikia wapi, imeharibika vipi kwani?
Barabara wakati wa mbele ndio walikuwa wanatengeneza, ila kwa sasa watengenezi, na zile fasi ambazo walikuwa wanatengeneza wamesha paacha acha tena, kumeshaharibika ile fasi, na inabidi tena warudilie waanze tengeneza upya, ila kwa sasa barabara naweza sema iko nzuri kidogo tu, afadhali kuanzia Makobola hadi kwenda Mboka. Akikwanza Makobola kukia huku Uvira barabara inaharibika kabisa.
Wewe kama mwendesha pikipiki unaridhika kabisa na hivyo wanavyokarabati kumwaga udongo, au ulitamani watengeneze kwa njia ipi haswa?
Japokuwa hakuna uwezo wa kutia nani kule barabara nzuri,
Uwezo upo, serikali ina uwezo.
wangejitahidi sasa watutilie. Mimi siriziki kungambo yangu, mimi siriziki na barabara. Naweza pendelea tena warudilie kutengeneza.
Wow, tunakushukuru sana kaka.
Sawa sawa, nashukuru na mimi.
Mtazamaji mpenzi, huyu alikuwa ni mwendesha pikipiki ambaye anachukua watu kutoka hapa Uvira hadi Baraka, Fizi, Misisi. Fizi bado katika Fizi ndio tarafa, Baraka ni mji wa huko maeneo ya Fizi. Mpenzi mtazamaji, bado tupo Kalimabenge hapa sasa kuhoji wawili watatu ili muendelee kujua hali ya barabara inaendeleaje. Endelea kutufuatilia.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji, nimeshako kwenye mdodo hapa, nimeingia ndani ya bajaji kudoda, lakini barabara lenyewe inavyotembea kama inadunda dunda vile, mpaka naona bora nitoke nje. Hey, bro, inakuaje?
Kawaida yangu kweli fresh kweli.
Ya, wewe ni mwendesha bajaji hapa mjini Uvira katika zile kuweza kuchukua watu kuwapeleka Mlongo Kalimabenge, Kalimabenge Mlongo Kavimvira. Hivi tuambie pia wewe kwa binafsi unapata ugumu gani katika barabara hili?
Kuhusu ugumu rafiki yangu, yani kweli hapa tunateseka. Wala si kujipendekeza cha kwanza. Hata wakuwa mwingine unajua kama tunateseka tena kibao sana. Kuhusu barabara tufanya hata nguvu ya uzazi ya wanaume hatuna tena huko wenzenu.
Sasa mbona kama tulivyokuwa tunatembea kwa mguu, kuna sehemu wanaendelea kukarabati kwa kumwaga udongo afu wanapatengeneza vizuri. Hamjaridhika na hiyo hali?
Hiyo mara 10. Yaani wanaepusha vita sasa hiyo. Kwanza tunaepusha midundo kisha cha maana tena tunakia sasa kuvumbi sasa. Asa mafua kwanza inatutesa maana angalia mwenzangu kwanza. Mafua maana yenyewe inakuwa mingi hivi kwanza kwa leo mvua ilinyesha. Mashimo ile ile inarudia.
Sasa wewe kama wewe unaweza kutoa ushauri gani kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya hilo?
Kikawaida serikali iache kutusumbua bana, itutengenezee barabara. Iache kutusumbua, itutengenezee barabara, tusili gudo tuachane fujo. Wakule pesa zao lakini sio tutengenezee kwanza barabara, tutaacha kimya.
Asante kaka.
Fresh kaka.
Haya. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia. Alikuwa ni mwendesha bajaji, amesema kwamba kwa upande wake anaridhika ndiyo na hali ya kumwagwa kwa udongo huu, lakini baada ya mvua inavyonyesha barabara inarudi katika hali yake. Ameomba kwa serikali kutengeneza barabara, yani kuweka goudron kwa Kifaransa. Hivyo endelea kutazama, tutazidi kuwahoji hata wanaotembea kwa miguu, mtajua mengi zaidi kuhusiana na barabara namba 5 la mji wa Uvira. Haya.
Ni Kibenge TV.
Aha, mtazamaji mpenzi wa KTV, kama unavyoendelea kutufuatilia tulikotoka Kalundu hadi hapa Kalimabenge. Hapa tayari London nimeshakuwa na mwendesha pikipiki mwingine ambaye huyu mnayemtazama mbele yenu. Baba, inakuwaje?
Sasa tunasema jua barabara kuna vile wanatengeneza juu kwanza matope ni ya mingi, na tena jua mvule kinyeshe tayaribisha mu juma moja. Sasa hakuna vile kwa tengeneza, lazima ni goudron, hakuna kitu kwa tengeneza,
Najua kwamba serikali yetu imekwenda kufanya kila jitihada ile mradi kuweza kutuwekea udongo huu kwa ajili ya kusubiria labda wana yale mafikiri ya kuja kutengeneza kukarabati vizuri kwa vile mnavyohitaji nyinyi baadaye, lakini ningiliwasihi ninyi kama mwendesha pikipiki kuridhika kwanza na hali hii, au unasemaje?
hakuna kitu kile wanatengeneza jua matope ni mingi, tena hakuna kile ya kusindiria, na njoo probleme yote hiyo hiyo.
Wewe kama wewe una ushauri upi kwa serikali?
Serikali tutengeneze tu barabara, itie goudron ya lazima tu, tunapenda sababu motari.
Naam.
Ni Kibenge TV.
Aha, mtazamaji mpenzi wa KTV, hapo unaponiona hapa tayari kama unavyoona nimeinama kwa sababu mtu ambaye nitakayehojiana naye amekaa huyu ambaye ni mvunja pesa, ambaye wanazidi kulalamika wavunja pesa kwamba vumbi ya barabara inawahudhi mpaka wananunua mabarakoa bila corona. Sio kwa kuepuka corona ila kwa ajili ya vumbi. Baba, habari ya saa hizi?
Salama mtangazaji.
Wewe ni mvunja pesa hapa maeneo ya Kalimabenge, labda kwa upande wako tunaongelea suala la barabara hii ambayo tumeona hapo siku za nyuma walikuwa wakiumwaga udongo kwa kusaidia kuepuka ile midundo barabarani. Wewe unaliongeleaje swala la serikali kuchukua uamuzi wa kufanya ukarabati wa barabara kupitia hii shirika ambalo limejitoa kuweza kutengeneza barabara?
Tutashukuru shirika la Agence Congolaise des Grands Travaux ambao wameona kwamba waweke udongo ndani ya barabara ili kuzuia mashimo ambayo yalikuwa yamesumbua raia, kwa sababu ilikuwa ukitembea ndani ya bajaji, kwenye pikipiki, hata kwenye mguu ilikuwa ni tatizo. Na ikiwa kwamba wanaamua kuparaza barabara ili yale mashimo yapunguke, nawaza kwamba ni jambo lizuri, na walikuwa presi. Niliwafata taarifa zao kwenye habari jana kwenye radio, walisema kwamba ni sur demande ya société civile ndo waliamua kuja kufanya ile. Sisi wavunja pesa nawaza kwamba tuliféliciter, lakini quand même banatuletea marazi, mtangazaji, wanatuletea marazi. Unajua kwamba labda hapa kulikuwa kuko vizuri, wakikuja kuweka udongo unarusha vumbi wakati jua linakuwa lingi, na wakati mvua inanyesha nyingi pia inaweka matope. Et donc sisi tulikuwa nawaza kwamba serikali ingefanya nguvu kutengeneza balabala vizuri, ina maana waweke kabulimbo, le goudron. Kama wangegoudronner balabala, kama bangeweka kabulimbo nadhani ingesaidia raia, lakini hivi c'est comme si banakuja kuongeza problème si problème.
Sijakukata kauli mzee, kwa sababu tunavyojua mimi ni mdogo bado na kama umri mdogo, lakini kama tukisikia kihistoria kuwa tangu kipindi cha Mobutu ndipo ili barabara ilikwenda kutengenezwa kiasi hichi, mpaka sasa amepita Kabila mzee, amepita Kabila mwana, mpaka sasa Tshisekedi hakuja kuwepo na mabadiliko yote. Wewe unaona kwamba kweli serikali ya tunayo kwa sasa ambayo ya Mheshimiwa Rais wa nchi Chichi Fatshi Beto inaweza ikawa na huo uwezo kabisa kuweza kukarabati barabara ambalo limeshindikana kwa kipindi kile?
Mtangazaji, mtu akipostule kama vile president wa republique anakuwaga na programme, anakuwaga na projet de société, na c'est sur base ya ile projet ya société ndo yule rais anakuwaga anatumika. Bien sûr que anatumika en collaboration avec le gouvernement, mais gouvernement inakuwaga natimiza yani ile projet ama plan ya president wa republique, c'est-à-dire mupre nani yake yenye alisema yeye anakuja kufanya kile ambacho labda uongozi uliopita haikufanya. Et donc sisi kama vile raia tuliattendre kama mwa hii uongozi ya bwana Tshisekedi dans 5 ans tulipasha kupata balabala ya mzuri, na ikiwa kwamba ile balabala hatutaipata, ajue kwamba anapata échec. C'est-à-dire mtangazaji, sisi tunasubiri kwamba mpaka leo hatujakata kitumaini, tunasubiri ke bwana Tshisekedi atutengeneze balabala paske alikula kiapo, alitupatia projet de société kwamba atatengeneza mabalabala, na tunangoja balabala litengenezwe vizuri, aweke kabulimbo ndani ya balabala hili na sio kuja kuparaza na kuweka udongo juu ya goudron ili kwamba auzi watu na vumbi wakati ya jua na matope wakati ya mvula. Bwana mtangazaji,
Na muacha tukushukuru sana kwa haya machache ambayo imekwenda kutujuza. Mtazamaji mpenzi, kama unavyozidi kutufuatilia muda huu, tulikuwa tuko maeneo ya hapa Kalimabenge. Mzee, tunakushukuru sana kwa muda wako.
ni mimi nawashukuru bwana mtangazaji.
Haya, endelea kufuatilia TV yako, endelea kujuzwa mengi zaidi kuhusu barabara namba 5 la mji wa Uvira. Bado kuna London Mshalango wa Israel ndani ya Kibenge TV pamoja na Anne Marie Kihinga.
Ni Kibenge TV.
Oye, right my boss, ambao bado mko pamoja nasi kwa muda huu kunako Kibenge TV. Hivyo basi tunatokea maeneo ya hapa Kalimabenge tunaelekea Kasenga ambapo tutaendelea kuwajuzeni kinachoendelea kujiri. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, barabara zima tunakwenda pamoja mguu kwa mguu. Hakuna cha pikipiki hapa kupanda, hakuna cha bajaji. Tuende kazi. Anne Marie, tunakwenda.
Okay.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji mpenzi, tukiwa kwenye bajaji ndani, hali mbaya. Yaani ninavyotembea hapo Mungu wangu tatapika. Anne Marie,
Ah, nafurahi sana ndugu yangu.
unasikiaje hali ya humu ndani?
Anaki hapa nasikia natepeta kiukweli.
Lakini kikubwa mtazamaji ni kwamba barabara sehemu moja tunakofika ambako kumemwagiwa udongo kama inavyosemekana na kama mnavyozidi kuona, mara kunakuwa kuzuri, mara tunafikia sehemu kunakuwa kuna midundo. Hapa tuko bado tuko Kalimabenge hapa, tunaanza kuingilia, tuingie Songo. Tunatokea
Kalimabenge. Tunaelekea barabara ya Mwami.
barabara ya Mwami. Okay, kwa hiyo hivi karibu tunaelekea barabara ya Mwami huko, ambapo mtazidi kujuzwa. Midundo iko mingi sana kwenye barabara hii. Kabisa hii yote ni katika hali ya kuweza kuonyesha jinsi gani barabara inazidi kujengwa, aidha kukarabatiwa na shirika hili la OVSGOV nini ile ambalo limejitolea kuweza kukarabati barabara hii. Mpenzi mtazamaji, Kama tuonavyo hapa tayari tumeshakuwa Mulongwe hapa, Mulongwe, maeneo ya Mulongwe, tuko upande wa Avni Mwenga hapa tukielekea upande wa Kasenga. Hapa kama unavyozidi kuona hali ya barabara namba 5 ndivyo ilivyo kwa sasa. Ndio ukarabati ambao tunazidi kuambia kwamba hawajamwaga udongo. Kwa mjibu wa baadhi ya waendesha bajaji ni kuwa wamekwenda kuparaza kwa Kiswahili cha Kongo kwetu. Yaani wamekwenda tu kupitisha kama kuraze kwa Kifaransa. Na kama unavyoona ni kwa sababu mvua ilikuwa imenyesha leo, ndio kwa sababu hakuna vumbi. Lakini bwana we, ingelikuwa jana ndio tumekuja hapa, kamera yetu ingepata shida leo. Na si kwamba hata mimi naye kuongelea hapa ningekuwa obligé nivae barakoa. Kwa hiyo mtazamaji mpenzi, ndo hali ya sasa ya Uvira, barabara unavyoiona hapa. Tuko tayari Avni Uvira upande wa Mulongwe, ambapo wanavyozidi kuona barabara na watu wanazidi kufanya shughuli zao ndio, lakini serikali inazidi kuombwa, raia wanazidi kuomba serikali kutengeneza barabara hili kuwekea kabulimbo gudro. Yani ndiyo hitaji sana la watazamaji na wale wananchi wa Uvira. Kikubwa mpenzi mtazamaji, mwenyewe unazidi kujishuhudia hali ya hapa Uvira sasa barabara inavyozidi. Tumetokea Kalundu kule kupor. Hivi hapa anavyoongea sasa tuko Aveni Kabare.
Ni Kibenge TV.
Jambo jambo.
Ni Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji, tayari jua limeanza, limeshawaka tayari. Yaani vumbi ndio imeanza sasa. Natamani barakoa. Tuko maeneo ya Mulongwe kwenye daraja hapa ambapo tunaelekea kuhoji baadhi ya watu ambao tutakao kutana nao kwa siku ya leo. Even inaweza kawa waendesha pikipiki, even inaweza kawa waabiria wao, aidha baadhi ya watazamaji, aidha baadhi ya wakereketo, aidha wananchi ambao tutakakutana nao kwa siku ya leo, ambao hawa na si kwamba inaweza kusababisha hata pia kuweza kuleta ajali nyingi, kwa sababu barabara yenyewe mbovu, alafu watu wanazidi kuchuuzia hapa vitu vyao. Hiki ni kitu ambacho nahisi kwamba kinaweza kikasababisha hata ajali zikawa zinatokea. Msongamano kwa mwingi hapa kwenye daraja la Mto Mulongwe, wakati bado sasa zenyewe za msongamano sijafika, sijajua. Ngoja kidogo mtazamaji mpenzi, niendelee kuunganisha na haya ambayo unazidi kuyaona tukiwa hapa Uvira, katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjini Uvira.
Ni Kibenge TV.
Na hawa ni wanafunzi wa ESTM Uvira. Sijui nyinyi kwa upande wenu mnaona barabara ambalo limekwenda kuparaziwa hivi. Ndio swali tunaliongelea kwa siku ya leo. Ninyi kama wanafunzi ambao mnakuwa mnapanda mapikipiki kila leo kwenda mashuleni, mnaongeleaje hili swala la kukarabati hivi?
Mimi kwa nashukuru kuona kwanza mfano kidogo ambao watu nani viongozi wanafanya. Naona hii masiku vigari vinaendelea kutengeneza barabara, na ningeomba iwe sana, kwa sababu barabara ndio maendeleo kwanza kwanza, kwa sababu barabara inaweza leta maentreprise fulani kutoka mbali, kwa sababu wanaona jinsi barabara iko. Na kwa hivyo ambayo wanafanya kidogo hapa, ningeomba waendeleze, yani waongeze tuseme.
Wewe kama msomi ambaye unasoma chuo cha afya, chuo cha ESTM, Institut Supérieur Technique Medical, hujaona kwamba hii vumbi inaweza kaja kusababishia watu hatari katika maisha yao?
Hiyo nayo inagusia kidogo, kwa sababu barabara nayo ikikuwa vumbi sana, unaona ni sawa mimi moyo hivi siwezi pita tena humu barabara kwa sababu kuona gisi vumbi iko, na hiyo vumbi inaweza leta homa, inaweza leta fievre, inaweza make malaria. Unaona mtoto anaanza kuoa kusudi ya ile homa. Mtu ukipita sana barabara, hii vumbi ambayo inapita humu ina provoke nani ile homa tuseme.
Sasa kwa nini ulikuwa umewapongeza serikali kwa jambo hili?
Nilikuwa pongeza kwa sababu wana Wanapima kutengeneza ila hawajafikia, ila wanapima, ila hii ndio inaweza kuwa donc ila nouvelle bangana na renouvelle tuseme.
Sasa upi ushauri wako kwa serikali?
Serikali ingeomba wajiunge pamoja na wawe na ile nia ya kujenga manyumbani kwao na donc tuseme wajenge nchi yao tuseme.
Naam. Kaka, habari ya saizi?
Poa.
Wewe pia ni mwanafunzi kunako chuo cha ESTM Uvira, sio chuo kwa mradhi, ila shule kuu kwa sababu kuna tofauti ya Institut Superieur na Universite. ESTM Uvira, wewe pia unaongeleaje swala hili la barabara ambayo unaona mavumbi yametuhuzi mpaka umevalia miwani?
Yaani kwanza kwa kifupi, sisi wenyewe kwanza hapa tunasubiri magari na mapikipiki yapite tushuke huko kwenye barabara la chini. Tunaogopa kwanza vumbi ya barabara. Kiupande wangu kwanza, bora wangeacha tena kwa gisi ilikuwa, yani ni sifuri. Yani ni sifuri. Hata pikipiki naogopa kuipanda. Nikipanda pikipiki nafika shuleni mavumbi yameshanibana kwanza. Nafika tena anza panguza panguza, ni uchafu. Yani naona kama ni uchafu tu ameletea watu. Yani ni sifuri tu, kwangu naona kama ni bure tu.
Kama sijaukata kauli, unavyosema sifuri, wakati kulikuwa kuna shimo nyingi. Kama mvua ikinyesha basi hizo shimo ilikuwa kama kisima, na kama mvua itaonyesha basi hizo shimo zilikuwa ziruhusu kwa pikipiki na bajaji kwenda kirahisi. Wewe unaongeleaje kwamba hawajafanya lolote?
Yaani mimi kwanza natetea hali yangu kuhusu mashimo. Mimi sijawahi kutumbukia kwenye shimo hizo, ila vumbi imeshawahi kunipiga na ndio maana naiongelea, maana ni sifuri, sababu vumbi inanitesa kwanza ninapoenda shuleni.
Nini serikali ya Fatshi Béton ifanye? Ameshafanya yote, mnataka nini jamani?
Hapana, ameshafanya yote, sababu mpaka sasa nyumbani hatuna umeme, mai ni shida. Ameshafanya nini kwanza ya kumpongeza zaidi?
Dhidi ya barabara nini afanye?
Zaidi ya barabara, umeme na maji.
Kwa hiyo barabara ile aliache kwanza hivi aende kwa upande kwa masuala ya umeme.
Fasi zingine watengenezaji barabara hivi. Wanataka ndu barabara iwe yenye kung'aa, yani watuletee gudro ili tumpongeze kweli rais anafanya kazi, sababu Kongo ni nchi tajiri, lakini tunashangaa sisi wananchi tunazidi kuwa maskini, barabara mbovu. Ukiangalia vizuri Burundi na waka umeme ya Kongo, lakini Kongo hapa kwenye
Bwana, Burundi nchi ni ndogo sana, ina kama kilomita ngapi, lakini Kongo ni kubwa sana, ndio kwa sababu inakuwa vigumu kwa serikali kuweza kumudu hivyo.
sio hivyo. Na Uvira ni ndogo, na Uvira ni ndogo sana. Uvira nao ni ndogo, lakini hatuna maji, hatuna umeme, barabara tena tukose. Sijui nitampongeza nini kwanza rais.
Nashukuru sana kwa muda wako mwanafunzi kutoka STM.
Okay, asante na mimi kwa maswali mlioniuliza.
Kaka nashukuru.
Asante sana.
Haya, walikuwa na wanafunzi wa STM Uvira, Institut Supérieur de Technique Médicale. Basi tufuatilie tukujuze mengi zaidi.
Ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.